Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama D,
Mama Diamond Platnumz.
Mama Diamond Platnumz bwana. Mama Diamond naona amemkumbuka mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ni siku sasa zimepita toka Tanasha amejiondoa kwenye ile familia.
Yep.
Achana na kuja lakini kujiondoa.
Yani kwamba sio tena mpenzi wa Diamond, sio mke wa Diamond. Ni karibia sivyo, karibia mwaka sasa.
Nikaribia mwaka bwana.
Mwaka mshaisha, si mwezi wa tatu. Na jana yeye mwenyewe aliondokaga mwezi hizo mwezi wa tatu pale nini. Kwa sivyo ni kama mwaka mzima mshakata, mshakata.
Mwaka mzima umepita.
Da, siku zinatembea kwa speed.
Ah, sana.
Kwa maana yake juzi kati tu hapo hivi tu mwaka umeisha.
Yaani sana sana.
Da, yani kulala kuamka na mtu, siku zimeshakata. Mama Dangote, unajua kule hivi kwa Team Zari nimeona kuna mtu mmoja ame comment, nimeona Mama Dangote kampost kawaposti leo kina Tina ni ambaye ni Tifa na Nillan. Vipi kwani uko Kenya kuna nini? Kumetokea nini? Mbona NJ apostiwi tena? Jamani, nikasema watu hawa vipi? Wakati kipindi anapostiwa NJ kila siku anapostiwa, watu tena wakaanza kulaumu. Mbona unaposti tu NJ si nini?
Zari vipi?
Zari vipi? Kashi tena kumposti, kawaposti wale wajukuu wengine tena wanaongea. Kwani Kenya kuna nini kimetokea? Nikasema jamani, watu huwezi kuwafurahisha.
Binadamu hawaeleweki.
Huwezi kuwaridhisha wote. Yaani inabidi sometimes uishi maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu ukisema nifanye kumfurahisha kila mtu hapa duniani hutoweza, kwa sababu kila mtu anafikiria kivyake, ana fikra zake, ana akili zake. Kwa hiyo wewe utamfurahisha huyu hapa hivi, mwingine atasema ah, mimi sipendi huyu. Utavaa hivi sema mimi sipendi alivyovaa, mwingine atasema ah, umependeza. Yaani kila mtu anakuaga na mtazamo wake. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa kumfurahisha mtu fulani hautofika.
Yeah. Good.
Ni bora tukafanya wewe kama wewe.
So Mama Dangote bwana, leo bwana, leo ni TBT.
Leo ni TBT, leo ni Alhamisi.
So TBT yake leo bwana ameamua yeye kuielekezea kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu si unajua tena Zari huku hivi na ile mambo mama ikionekana TBT unamkumbuka Zari.
Sasa hivi yuko na bwana wake, bwana mwingine. Mkumbuka Zari, inaonekana yeye ameshindwa kumove on.
Shindwa kumove on, yani Diamond inaonekana kila siku anamwazaga.
Inaonekana ametumwa, mama ametumwa na mtoto wake. Si nini post labda anaweza kurudisha moyo. Yes, unajua zile yani timu zale wakosagi la kuongea, lakini kidogo TBT yake imebidi aielekezee nchini Kenya.
Kwa Tanasha ambako hamnaga maneno au sio?
Ya kule hamna jam ki
So hapa bwana, kitu ambacho amekifanya Mama Dangote ni kwamba amechukua video ambayo ni ya hii 77 77 ambayo
77 ya. Sio, si kwa 77?
si ndio?
Okay.
Si ndio ile hii ya baby shower 77.
Ilikuwa jua baby shower. Sio baby shower ya nani? Chana ya Tanasha Donna.
Lakini ni sherehe mojawapo ya Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Bongo, na kati ya baby shower au 77 ile ambapo alikuwa anasherehekea wote kwa pamoja.
Yep. Okay. Kabisa.
So amekumbuka hiyo siku na ameamua kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo inaonekana, na hajaandika chochote.
Okay. Yep.
It means kwamba kamkumbuka na kakumbuka pia kitu ambacho kilitokea siku hiyo.
Kipindi hicho.
So hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, ambapo Mbosso akaja kaandika Mama Dangote,
Mama Dangote kwa sababu hapo ndo hapo unajua Mbosso alikuwa anaimba ule wimbo ule alikuwa anaimba.
Mama Dangote.
Alafu
Kwamba sijui ni nini, mama na sio mama yako tu hata bibi, hata mjomba anakungojea.
ndugu yangu Kwa kina Koshamte sio mama tu wa nani wote kwa nakungojea. Kwa hiyo ndio maana Mbosso amekuja comment.
Sijui tukupe jina gani? Haya.
Unasikia Uncle Shamte anasema rudia. Mama Dangote anasema rudia hiyo. Unajua ilikuwa ni moto sana.
Sijui tukupe jina gani? Haya. Hata mjomba anakungojea.
Bonge la song ese.
Lakini wewe mwanangu hata kuimba hujui.
Mimi waga mtaalamu sana, mimi napenda sana naimba sana kaswida sana sana.
Nini?
Kaswida. Na yale mashairi yale, ndugu zangu sasa karibuni, twapenda wali nyama pia. Hayo inatembea sana. Naimba sana hayo mashairi.
Hayo ni ya wapi hayo?
Hayo ndio mashairi yetu sisi wakubwa.
Watu ambao kidogo tumekula chumvi.
Yeah, ndugu zetu sasa wanaondoka, tarehe yafika, ndoa imesha. Unajua sisi wataalamu wa hizo nyimbo tunaimbaga sana mambo hayo.
So huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba I really miss this couple. May Allah bring this family together again.
Maombi aga ni ya moto. Unatakiwa unaomba ukiwa na imani. Unajua unapoomba maombi kama hayo, alafu kwa mchambaji, unatakiwa Ombi lako liwe na nguvu, linatoka moyoni kweli kwamba mimi nahitaji Tanasha aweze kurudi tena kwa nani?
Alafu kwa mchambaji. Yeah. Yeah. Kwa Monde.
Kwa Diamond, kwa kumaanisha na, yani ile roho kweli, yani ile Roho Mtakatifu, yani ile roho yani unanena kwa roho, roho inatoka ndani kabisa kwambia mimi unaweza kufanikiwa.
Ile ndindindi.
Lakini hizi tu za nataka mrudiane kabisa, Mungu saidia kizembe, afu na kuchamba kule sehemu nyingine.
Yeye kumetoka kusema Mungu saidia, alafu umeenda
Afu unaenda kuchamba, yani Zari wewe hauna issue. Jamani wapi Mungu atakusikiliza maombi yako? Wakati mke Alikiba anasema wanafiki na wambea moto wao ni wa kipekee.
moto wao ni wa kipekee.
Vimeelekeza vitabu vitakatifu. Ni hatari sana.
Yo mwingine akaja akasema kwamba me too, wangepatana tena jamani, a second chance, au kwamba wangepatiana tena jamani, a second chance. Kwa sababu kwamba me inshallah one day watarudiana tena. Kwa sababu kwamba talk to Mama Dangote, she is the final say. I hope she is getting my point. Kwamba bwana inabidi uongee na Mama Dangote kwa sababu yeye ndo final say, ndo msemaji wa mwisho. So nadhani atakusaidia. Kwa sababu kwamba my favorite couple forever, kwa sababu kwamba nampenda sana huyu kiumbe ni Jay, mtoto wako tu na damu ya kupendwa. Heri uninyime picha mama yake but unipe ya NJ. Kwa kweli nampenda sana na sijajua ni kwa nini ndugu ya kina Tiffah huyo. Aisee, mimi nampenda sana.
Watu wanaandika maneno kwamba hata
Wenyewe wasiokuwa na roho za chuki
uninyime picha ya Bolo, uninyime picha ya mama ya Tanasha, lakini picha ya NJ unitumie, kwa sababu anampenda sana kijana.
ya Tanasha unipe.
Hao ndio walikuja baadaye wanasema mimi nikupenda toka zamani. Unasemaje sasa? Unaona miaka huyu hapo unaona miaka hata 40, NJ ana miaka 15, unataka kuanzisha naye mahusiano. Kama ulivyokuwa na Zai alivyokuwa analalamika Rafael wanamsumbua sana, DM ni nyingi, wanamtaka, wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo siku hizi bana madada nitakuwa muone huruma, mhurumie vijana. Sasa wanafurahiaga nini kudate na kijana kadogo?
Au mwingine akaja akasema kwamba mama kichwa nakupenda mno, mama kichwa kikubwa.
Mama kichwa kikubwa.
Mwingine anasema kwamba kwa raba kali za kike basi na za kiume ni follow ni mimi. Sawa? Tukufollow, tunapenda raba wewe.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.